Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza hadi wa 6, na somo letu la pili linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22 hadi ule wa 26, na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 58 hadi ule wa 66 na mstari ule wa 80. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa kama ilivyokusema anaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji. Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji kunajidhihirisha katika utangulizi wa yale atakayoyafanya Kristo kama hatua ya mwisho ya kumkomboa mwanadamu. Kwa maana nyingine, Yohane anatambulika katika kanisa na hasa katika fumbo zima la historia ya wokovu wa mwanadamu kama msafishaji njia, mwandaaji njia, mtoaji taarifa wa kile ambacho kitatokea. Yohane Mbatizaji anawaandaa watu kumpokea Masia na Mwokozi wa wanadamu. Hivyo basi, tafakari yetu ya leo itaongozwa na neno hili: wewe si bahati mbaya. Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji ni fumbo na muujiza wa pekee wa Mungu kwa wale wamtumainio. Familia ya Zakaria na Elizabeti ilihuzunishwa sana kukosa mtoto kwa muda mrefu, ila wakati ulipotimia Mungu aliyafanya yote kadiri ya mpango mzima kwa ajili ya watu wake wote. Hivyo tendo hili la kuzaliwa kwake Yohane Mbatizaji linadhihirisha maneno haya kwamba hakuna aishie ulimwenguni huu kwa bahati mbaya. Kama umezaliwa, jua wewe ni wa pekee na Mungu ana mpango mkubwa sana juu yako na ukombozi wa watu wake. Mpango mkubwa juu yako na ukombozi wa watu wake. Na maandiko yako wazi katika hili yanatuambia, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afanyaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena. Kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Barua ile ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Ni mara ngapi twajisikia vibaya wakati tunapopigwa na hali ngumu ya maisha, hata tunamtusi Mungu na kumwasi? Ndugu yangu, narudia, wewe si bahati mbaya. Somo la kwanza linaelezea umuhimu wa uwepo wetu katika dunia hii na malengo yake, na maandiko yanatuambia, sikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali na sasa na sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Isaya sura ya 49 mstari wa kwanza. Ndugu yangu, ungali bado hujazaliwa, Mungu alishakufahamu jina lako na makusudi yake. Tendo hili linajitokeza wakati wa kumpatia jina mtoto aliyezaliwa na Elizabeti. Jambo la ajabu, wote wawili, yaani Elizabeti na Zakaria, wanapendekeza jina Yohane, licha kwamba hawakuwa na mawasiliano kabla yake.
Jina Yohane maana yake ni nini? Jina Yohane maana yake ni Mungu ndiye mwenye neema. Ndugu yangu, Mtume Paulo anasema maneno haya mazito kuhusu neema. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile 15 mstari wa 10. Hatuna katika mantiki hii hatuna cha kujivunia kwa kile tulicho. Kwa sababu hiyo, yapo mambo makuu matatu yatupasa kufahamu ili kujua makusudi ya Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Jambo la kwanza ni hili: kwa hali yoyote nitakayokuwa nayo, lazima nijipokee kwanza, na kwa namna hiyo ndivyo neema za Mungu zitafanya kazi ndani mwangu, kujipokea. Pili, Mungu hutupa majukumu ya kufanya hapa duniani. Hatupo hapa kushangaa shangaa na kujiingiza katika mambo ya watu wengine. Na Mtume Paulo katika hili anatoa onyo, anasema hivi: maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Na ukiangalia kwa kiasi kubwa tunapoteza muda mwingi kujiingiza katika mambo ya watu wengine, na mwisho wa siku yale ambayo Mungu ameyafanya ndani katika maisha yetu tunakufa hatujayafanya. Kuna mwandishi mmoja alisema hivi: ukitaka kujua vitu vya thamani kama dhahabu, gold, diamonds, usiende kwenye machimbo, nenda kwenye makaburi, yafukue makaburi. Kuna watu walipewa neema, vipaji, wamekufa hawakuvitumia. Kwa hiyo kwenye dhahabu, vitu vyenye thamani, twende tukafumue makaburi ya watu. Watu wamekufa na hivyo vitu, kwa sababu duniani walikaa hawakufanya chochote, wakaondoka na vipaji vyao. Na hivi ndivyo tutavyoona hapo mbele tunapoendelea kutafakari neno hili. Tupo katika ulimwengu huu, ndugu yangu, kwa malengo maalum, na kupitia malengo hayo kazi ya Mungu hutendeka. Mungu anawaambia Waisraeli na anakuambia wewe na mimi pia kwamba wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitakutukuza, katika wewe nitakutukuza. Isaya ile sura ya 49 mstari wa 3. Mungu hutukuzwa tufanyapo vyema yale tunayoyaishi kadiri ya nafasi na wito wetu. Wakati mwingine hatutambui wajibu huu mkubwa mbele ya Mungu kwa kuwajibika vilivyo kwenye utumishi wetu mdogo mdogo, na wakati mwingine ule usiojulikana rasmi na jamii. Mfano, mama lishe anayewahudumia wachimba mifereji pembezoni mwa jiji. Yawezekana hakuna mwenye kuguswa na huduma hii hata kidogo, ila angalia kina mama lishe hawa wanavyojituma na kuamka usiku wa manane kuandaa watakavyovihudumu kwa siku. Faida waipatayo ni ndogo sana ukilinganisha na muda wanaotumia kuhudumia vibarua hawa walio wanyonge kama wao. Hii ni neema ya Mungu. Katika jambo hili Mungu anasema hivi: ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Isaya sura ya 49 mstari wa 6. Ndugu yangu, yale tujitoayo bila kujibakiza katika utume wetu ni nuru kwa watu wa Mungu na kwetu ni wokovu wa milele. Hili lazima ujue. Haufanyi chochote kwa bahati mbaya, hata kama wanaokuzunguka hawajakifahamu, hawajakupa pongezi, lakini mbele ya Mungu una thawabu kubwa mno. Ni kwa namna hii ya pekee, wakati ulipotimia, Mungu anatupatia Yohane Mbatizaji kama mwandaaji wa yule atakayehitimisha lengo la kuukomboa ulimwengu huu kutoka utumwa wa dhambi. Huyu anayeandaliwa ni neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Habari hii tunaisoma Mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari wa 14. Huyu ndiye Kristo. Mwinjili Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 na mstari wa 20. Yohane Mbatizaji anawaandaa watu kwa kuwahubiria habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia hivi: naye Yohane alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani mimi kuwa nani? Mimi siye. Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 25, Mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 28 na Mwinjili Luka sura ya 3 mstari wa 16. Swali ni hili: je, twaweza kuwa wanyenyekevu kama Yohane Mbatizaji? Je, tupo tayari kuwaandalia wengine mazingira mazuri ya utendaji? Ndugu yangu, ni mara ngapi tunapokabidhiwa kazi twataka kuharibu vyote tulivyovikuta, na wakati mwingine tuondokapo twaharibu yote tuliyoyafanya ili anayekuja asikute chochote. Hili linafanyika serikalini, linafanyika hata kwenye maisha yetu haya ya kitabu, maisha yetu haya katika hizi institute zetu hizi ambazo sio za serikali. Tunaharibu kila kitu, au tunaenda tulipopangiwa, au tunapoenda kufanya kazi tuliyoyakuta, badala ya kuyaboresha, kuimarisha ile ndoto ya yule aliyeanzisha ionekane, tunayaharibu tukijaribu kuanzisha kwetu, na mwisho wa siku tunakuta hakuna tunachofanya. Na historia iko hivi: unapoenda mahali ukajaribu kuharibu aliyefanya mwenzako, sio kwamba unafuta historia yake, lakini unaiandika upya, kwa sababu walioishi nyakati hizo wakayaona hayo, watakaporudi wasipoyaona watauliza. Kwa mfano, aliyekuwepo aliotesha mti, wewe ukaja ukaukata. Aliotesha mti kwa lengo kwamba kuwe na kivuli watu wapumzike, na walionja huo utamu. Wewe ukaja ukakata ule mti ukaweka vitu vyako vya ajabu, watu watauliza ule mti ameukata nani? Kwa hiyo unapoharibu historia ya mwenzako kwa lengo ya kujenga ya kwako kwa ubatili, unaiandika upya historia ya yule uliyemharibia. Hili ni jambo la muhimu sana kuwa nalo, hasa sisi wamisionari na zaidi wale tunaopewa nafasi na umma kwenda kuyakuza na kuendeleza maisha ya watu. Na unapoyaharibu Elewa kwamba hilo sio kusudio la wewe kuwepo. Na swali ni hili, je, hili ndiyo sababu ya uwepo wako katika dunia hii? Hapana, si kuharibu, ni kufanya dunia iwe sehemu nzuri zaidi ya kuishi. Wakati mwingine tuyafanyayo hayaendani na maisha na wito wetu, na matendo haya wakati mwingine ni heri yale ya wapagani au ya kipagani kuliko sisi tunayemjua Kristo. Tatu, tunapoishi hapa duniani, maisha yetu yawe barua za kusomwa na wengine, na kwa kupitia barua hizo wengine wapate wokovu. Maisha yetu yaamshe mvuto wa kumfahamu Mungu na kupenda kuishi naye. Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji na maisha yake ni kielelezo cha kusudi la Mungu kwa watu wake. Hivyo maandiko yanatuambia, na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Mwinjili Luka ile sura ya kwanza mstari wa 66. Swali ni hili, je, maisha unayoyaishi kuna viashiria vyovyote vya mkono wa Mungu? Kama hamna, ni vyema ukachunguza ukamilifu na uaminifu wa maisha unayoishi kadiri ya nafasi na wito wako. Kwa Yohane Mbatizaji jambo hilo lipo wazi, kwa sababu tunaambiwa hivi: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu ya rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mwinjili Luka ile sura ya kwanza mstari wa 80. Ni vyema nijiulize swali hili, je, hapa nilipo kadiri ya wito wangu ninakuwa naongezeka nguvu rohoni? Nina matumaini ya kukutana na Mungu kwa sadaka yangu hiyo niitoayo kila siku, yaani katika jangwa hili la maisha? Tumsifu Yesu Kristo. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Mwinjili Luka ile sura ya kwanza mstari ule wa 80. Tuombe. E Mungu, nasema asante kwa kunipa sababu ya uwepo wangu hapa duniani. Sipo kwa bahati mbaya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie wikendi njema nzuri, Jumamosi. Tafakari haya, yaishi haya, uwe na mwanzo mzuri, wewe si bahati mbaya. Lakini zaidi, shirikisha habari hii kwa wengine. Ya subscribe, like and comment. Ukifanya hivyo utaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi, na kamwe tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.